Yaani wewe ndugu yangu kila siku unalalamika maisha magumu, maisha magumu. Uliambiwa usome na mzee umekataa. Angalia sasa hivi unavyotaabika. Mimi ndugu yako niko chuo sasa hivi mwaka wa 3 namalizia niendelee elimu nyingine.
Habari zenu?
Salama.
Salama.
Mimi mwanamke akiwa na matako madogo hata simuelewagi. Mimi nishazoea vitu vyenyewe vinu.
Wewe una tamaa wewe.
Wewe unadhani wewe unakuwa mwanamke hata wewe mwenyewe una makalio makubwa bwana.
Hivyo ndio unavyosema vitu vya elimu vya darasani alafu una alafu sasa hivi unalalamika maisha magumu.
Ametembea na malekcha wote.
Kashakuja naye huyo hapo.
Labda tumuombe ushauri. Unajua vitu vingine kuomba ushauri sio vibaya.
Yaani hata hapo kanisani alipohamia alitembea hadi na huyo mchungaji ambaye anananilia anasali. Yaani inahuzunisha kweli. Ukimwi hautamwacha, ukimwi hautamwacha. Dunia inazunguka, dunia inazunguka na kuambia.
Tulia, mwache.
Acha kabisa nakwambia. Kama ameshatembea ndo hivyo. Na hata mwenye nyumba naye alitembea naye kabisa. Hata mara moja niko sehemu fulani hivi nakupigia. Kuna vitu vingine nitashindwa kuongea. Hold on a minute. Niwekee na mi uji, nitakuja hapo. Niwekeage kiti, niwekeage kiti. Akina Suzu watakaa siti za nyuma zile. Haya, sawa.
Tumuulize tu, tumuulize. Sawa.
Sawa.
Brother, samahani, mimi nilikuwa najaribu kuongea na pacha wangu kuomba ushauri baadhi ya vitu. Mimi sijui kwa nini yani. Yaani nikiwazaga matatizo nawazaga kuja kukwambia wewe, nimekuja kukwambia bwana mimi natafuta mwanamke mwenye makalio.
Amepotea.
Yani kama una rafiki yoyote au mdogo ana makalio makubwa, mimi ndo nataka mwanamke wa design hiyo.
Aha. Kwamba unataka sasa, unataka makalio au mwanamke?
Yaani alikuwa anataka mwanamke mwenye makalio makubwa, yani kiuno yani alotoka hivi yani.
Kwa hiyo anataka makalio.
Yaani brother, mnaposhindwa kuelewana hapo ni kitu kimoja. Ndugu yangu ananiambia yeye kutembea na mwanaume
Gari mara halo.
Acha nimuelezee mimi.
Za 6,000 hazitoshi, za 6,000 hazitoshi. Kata mara moja, kata mara moja na kupigia. Haya, Umesemaje?
Yani mwanamke mwenye mgongo, lugha ya Kiswahili.
Kwa hiyo unataka mgongo manake.
Yani mwanamke mwenye mgongo katoka hivi awe na kiuno.
cutting.
Yaani unataka ambaye hayuko ndani, unataka ambaye ametoka nje.
Yani awe na kiuno hivi kiwe kimetoka ile namba 8.
Kwa hiyo unataka namba 8 au unataka mwanamke?
Brother, mimi naona tunashindwa kuelewana bana.
Yaani
Subiri mara simu yangu sasa. Halo.
kwa customer care sasa.
Nini?
Mimi nakwambia brother wako ameayusha Fauzu, naona mimi nakuzingua.
Amefika.
Brother wako ameayusha.
Mieyusho 7,000, mieyusho 7,000 nilisema. Kama ana 7,000 basi tutauza kwingine.
Anajifanyisha ana lolote.
Anajifanyisha eh?
Alikuwa anajifanyisha huyo mteja.
Anaongea na sisi kwani?
Anafanya makusudi.
Kama anataka aseme, sababu sasa hiyo itakuwa ni makusudi sasa.
Anaongea na sisi.
Huyu anafanya makusudi. Mimi nakwambia
Amefanyia hapo hapo dukani.
Hapa anaona sifa mwenyewe.
Ndio.
Kuna wateja wengine wana sifa kweli.
Hata ipendezi, chefu.
Kwa hiyo amepima hiyo nguo ameona nayo haimpendezi.
Alafu amebakwa. Amebakwa huyo.
Kabakwa eh.
Yaani kama amemla mzigo basi subiri mimi nitakuja hapo tutaongea. Kata mara moja.
Brother samahani, brother samahani.
Unaongea na simu au
Ulikuwa unasemaje?
Ulikuwa unaongea na sisi au
unatusikiliza sisi?
Tuliishia wapi pale? Ulikuwa unazungumzia kuhusu kutaka, unataka nini?
Mada ya ndugu yangu kwamba anataka mwanamke at least kapinda, yani iwe shape namba 8.
Kwa hiyo anataka mwanamke mlemavu.
Mimi naona tuelewane. Muelezee mwenyewe. Mimi
basi brother, sisi kwa tunakuja tunakwambia masuala ya chuo, sio tena mwanamke.
Subiri kwanza. Simu yangu tena. Halo.
watu wengine mpaka wanatia hasira yani.
Nakuja hapo, nakuja.
Unaenda wapi unakuja?
Tuko hospitali sehemu moja hivi tunakuja.
Bwana brother unatufanyia makusudi bwana, tusikilize basi.
Kata mara moja, tumepaki gari sehemu fulani hivi kuna omba omba wanapita.
Sasa
Kata.
Kwa hiyo sisi omba omba.
omba omba wapi? Brother.
Ninyi hapo sio omba omba, kata mara moja nakuja. Kata.
Mimi nakwambia anko wako anadharau. Mimi nakwambia.
Mlikuwa mnasemaje vile?
Kwa hiyo sisi tumekuwa omba omba, si ndio?
Yaani si ndio mmesema mnaomba makalio.
Basi sawa, mimi ngoja tukwambie kitu kimoja. Bwana mimi anko wako mimi mwanamke ambaye hana wowo mimi simuwezi.
Yaani point ni wowowo. Hapa tena usipotuelewa hapa tuna ugomvi ujue.
Hapo utagombana.
Kwa hiyo wenye wasio na wowo mnamwachia nani?
Sasa kila mtu ana chaguo lake.
Mimi bora.
Unapenda sana makalio.
At least awe na shape namba 8.
Kwa hata kama unataka shepu namba 8 au makalio.
Ngoja kwanza. Mimi ngoja nikwambie ukweli. Mimi mwanamke ambaye yuko kapigwa flat, mimi hata mimi nina makalio makubwa, mimi simwezi.
Unaona wewe una kalio sio?
Bwana brother.
Mimi niko ndani hivi.
Brother, mbona unaenda nani sasa?
Huyu ana sifa, huyu ana sifa, anaongea na simu anajifanya oh, sijui nini. Ukiongea sifa anasema sifa. Ukiongea makusudi anafanya makusudi. Kama hutaki tuambie tu hutaki. Sio unataka kuleta jirasi zako.
Kwani sasa mimi ndo mwenye makalio mnanitaka?
Sasa wewe si kama anko.
Si mmesema mnataka mwanamke mwenye makalio jamani.
Sasa wewe umetujibu kama mwanamke mwenye makalio anapatikana wapi? Umetujibu?
Mimi ndo nilikuwa nawasikiliza. Mimi ndo nilikuwa nawasikiliza kwamba mnataka kalio au mwanamke mwenyewe.
Ah, basi sawa.
Sorry mwanamke. Simu yangu. Halo.
Sasa unaona kama ni makusudi haya? Mimi nikikwambia unaona mimi nina hila. Unaona kama ni makusudi haya?
Stella ameshafukuzwa kazi. Kwa hiyo asiwepo kazini hapa.
Bwana brother unazingua bwana.
Kata mara moja.
Brother unazingua.
Sizingui kweli hivi ameshafukuzwa kazi.
Si unaona sasa? Unaona ninachokwambia?
Kata mara moja. Kata mara moja, kata.
Tangia nunue hiyo simu ya macho matatu hatukai hapa ndani, hatuna amani.
Umesemaje? Mnakaa wapi sasa?
Tunakaa chini.
Amehamia huku chini kumbe?
Brother sikiliza, sio kwa
Sisi tunaomba ushauri kama wadogo zako, kama anko zako.
Ah, sawa. Kuushauri kuhusu nini? Ulikuwa unasema
Sisi na mimi hapa nataka niingie kwenye mahusiano. Ndugu yangu anataka aingie kwenye mahusiano. Tunachagua mwanamke wa type gani tuwe naye. Wewe kama anko yetu.
chukua type C. Type C ni imara zaidi.
Sasa si tumekuwa chaji jamani, tumekuwa chaji sisi type C si
Sasa unaona kama umeona kama anajifanya chizi.
Nani mimi?
chaji.
Haina shida, mpe ushauri huyo.
Sawa.
Mimi sitaki.
Sawa.
Mimi mwenyewe sitaki.
Mimi sitaki.
Ulikuwa unasema yaani
Mimi mwenyewe sitaki basi. Sitaki.
Tulikuwa tunasema hivi, tutafutie chumba hapa.
nilichokuwa nasemea hivi, yaani msizile chumba namba ngapi?
Hatutaki.
Brother,
Basi niandalieni juisi huko ndani.
Kwani lazima?
samahani, ngoja kwanza.
Ulikuwa unasema
Au kama kuna kitu tumekukosea basi naomba tusamehe.
kwamba we ulikuwa unataka nini labda?
Yaani mimi maanangu achana na ndugu yangu.
Subiri simu yangu sasa. Halo.
Brother.
Nimekwambia hivi wale waliokuwa wanataka
Brother umezidi.
waliokuwa wanataka ile dili ya milioni 70 tumecancel kwa sababu Jumatano tutakuwa na wateja wa Chinese.
Brother umezidi, brother umezidi. Mimi najua wewe ongei na simu wala nini unanikataa tu brother.
Amekataliwa. Ngoja kwanza, kuna mtoto anataka kuondoka hapa nyumbani, subiri kwanza niongee naye.
Sasa unataka kuondoka nini sasa?
Anipe nauli niondoke.
Sawa. Nakupigia. Nakupigia.
Mama nauli.
Unaenda kufua nguo?
Naondoka, baki na nyumba yako. Unatunyanyasa, unatunyanyapaa.
Sasa kwa sababu haina shida, nauli nitakutumia kwenye simu ndani.
Sasa mimi naondoka nini?
Mimi nipo, subiri mara moja simu yangu hapa.
Sikiliza.
Subiri kwanza, simu inakata chaji, ngoja niichaji huku ndani kwanza.
Huyu dawa yake tumuibie simu yake, dawa yake tumuibie simu. Alichokuwa anafanya hapa ni madharau. Ina maana mada zetu alikuwa azisikia udharau.
Nishikie, mimi nitaenda kupigana huko huko leo.
Nani? Chokoleti zangu niliweka pale juu ya jokofu, amechukua nani?
Chocolate kachukua mbwa. Hivi unajua mabaza wengine wanadharau. Muda wote mimi namuongelesha hapa anaingia huko anatokea huko. Sasa si madharau wala rafiki yako.
Nani nyama tulisema mbili mbili, kwani mmechukua ngapi ngapi? Naona kwenye hotpot kama zimeisha.
Wewe tangelini umepika nyama mjomba. Tangelini umepika nyama. Sema nini anko baridi? Wewe kama uko utaki sisi tuje kwako ungetuambia tu sio kutu.
Sasa kama ni baridi mngebeba sweta. Bebeni sweta mnakoenda.
Machizi wanaanza hivyo hivyo anko. Haki ya Mungu tena.
Asante nawe pia.
Kweli ukifukuza uambiwi toka. Leo ndo nimeamini.
Basi rudi mara moja. Wewe njoo, nilitaka ili nikwambie toka.
Sitaki, sitaki. Sitaki.
Tumesema ukifukuzwa uambiwi toka, nilitaka nikwambie toka.
Ndio maana macho manne wewe.
Asante na wewe pia.
Ndio, na kichwa kibaya kwangu, lakini una roho mbaya.
Kadamnasi we.
Na sisi hatukukufagilia, hatukupendi na hatutaki hata kukuona.
Yelo masala we.
Wala ututishi, baki na jumba lako kama jini hilo.
Utubabaishi.
Wa blue nyie.
Nakwambiaje, sisi hatufuati ushauri wako na ukome.
Na begi chukua hilo.
20,000 nyie.
Sikiliza.
Madevu wewe kama chimpanzee.
Sikiliza anko, si hatukumaindi wala nini, kwenda zako huko.